Jumamosi tulivu kabisa tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020. Nikukaribisha sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Azam mechi ya kisasi. Takwimu, timu hizi zimekutana mara 22 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema Tanzania yachakaza Kosovo, Samatta yametimia. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine nasema uzoefu wa mkwaza kocha Mbao FC. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine nasema Simba waanza kuchonga baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mbao FC. Na gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa nasema mashabiki KRC Genk wamuaga Samatta kwa kilio. Samatta mashabiki KRC wamuaga kwa kilio. Na habari nyingine nasema Mbelgiji Yanga kuzindukia Azam FC leo. TFF yafafanua Kichuya Morrison kutoorodheshwa. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema usajili ligi kuu England, Samatta amliza baba yake akienda Aston Villa. Molinga silaha kwa Azam. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kujiuliza kwa Azam leo, wachezaji Simba wapongezwa. Na habari nyingine nasema Fid Q kutumbuiza Cannes Festival. Xavi asema kazi ya ukocha Barcelona ilikuja mapema mno. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Mashabiki KRC Genk wamuaga Samatta. Gazeti Nipashe lenyewe napambwa na habari kubwa inayosema Samatta achungulia tatu akimsubiri Mourinho. Mbelgiji Yanga hasira kwa Azam. Makocha watamba kuandaa kikosi kazi cha ushindi, kila mmoja akipania kushusha nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema waleteni hao. Guardiola asema tunahitaji maombi kuishika Liverpool. Na gazeti Mtanzania lenyewe napambwa na habari kubwa nasema VPL leo Yanga Azam shughuli pevu. Tanzania ya ng'ara Mercedes Benz Zlatan ja wamaliza tofauti zao AC Milan. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema sababu 10 za Samatta kwenda Aston Villa. Apagawisha kila kona, Simba kuvuna shilingi bilioni 1.2. 27.7 bilioni pesa ambayo Aston Villa wamemnunua Samatta, pesa nyingi sana. Habari nyingine nasema Azam FC versus Yanga, vita ya viungo na rekodi. Ismail afunguka siri ya Moringa baada ya kubakia ndani ya Dar es Salaam Africans. Premier League leo Jumamosi, Arsenal versus Sheffield United saa 12 kamili jioni Emirates. Habari nyingine nasema baba ampa wosia Samatta, Kagere Boko mtegoni. Ni ukurasa wa mbele gazeti hili ambapo Premier League ni Brighton versus Aston Villa leo Jumamosi saa 12 kamili jioni. Samatta akikosa mchezo huo kutokana na vibali vya kazi kutokukamilika. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili pambana na habari kubwa unasema maajabu Anfield, Liverpool hajapoteza mechi Anfield tangu mwaka 2017. Man United wataweza kweli? Tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 9, Chelsea ishindwe yenyewe, wana aitamani England. Na gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inasema Samatta kutua Aston Villa, Simba Sports Club yachota shilingi milioni 635. Aston Villa kujenga msikiti wake, baba amchinjia jogoo watatu daa. Striker Mgana asema nitafunga mpaka mkome. Moringa aongezewa mshahara Yanga. Mashabiki wamuaga kwa vilio Samatta Genk. Julio asema Kichuya karudi kupotea Simba. Striker Mgana asema nitafunga mpaka mkome. Anapiga miguu yote, asema anaijua vizuri Simba.
Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020, huku Samatta akiongeza mashabiki huko nchini Uingereza na Tanzania ya Aston Villa ikipata mashabiki lukuki. Kabla ya kuondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa huko na rafiki yake anasema, asia kumbe Mwagito ameenda mbele. Jamaa anasema we kweli viji ya Ulaya kutamu, yaani hadi Mwagito. Basi jamaa anashangaa anasema inakuwaje tena? Yaani hapa tukiongeza mwendo kidogo tu tutamkuta katangulia kuondoka. Jamaa kabakia anashangaa. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapo yupo na jamaa yake wako baa. Jamaa anasemaje? Nakupa mazoezi ya kuacha pombe. Basi Wakudata anasema kwa nini? Jamaa anamwambiaje? Kwa sababu ulevi unaua. Basi Wakudata anamwambiaje? Kuna siku uliona bastola kwenye pombe? Maswali mengine bwana. Bwana wewe ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.